Katika hali ya kusikitisha kidogo nimeweza kupata clip ya video ikimwonyesha mtu ambaye bado hajajulikana kwa jina akisema kwamba Nenga ameyakanyaga. Unajua hizi video nyingi zilikuwa wengi hawajazipata kupitia mitandao ya kijamii na kutokana na internet kuwa shut down kidogo. Sasa tunaona hapo ni maeneo ya Kinondoni. Hapo tunaona ilikuwa ni duka kubwa la simu kwa jina la Nengatronics. Hili ni duka ambalo lilikuwa linamilikiwa na BILNAS ambaye tunaona alikuwa ni msanii wa Bongo Flava ambaye kwa namna moja ama nyingine akajipatia kipato katika duka hili kwa kuuza simu. Hapo alikuwa anapata simu aina zote kuanzia iPhone, simu zote unakuwa unapata, tena hasa zile zenye gharama kubwa sana. Sasa ni jinsi gani hasara aliyoipata BILNAS kwa kupata hasara hiyo, kwa sababu tunaona watu walikuwa wamechafuka barabarani, mambo yalikuwa ni magumu, na wakaona isiwe kesi basi waweze kufanya jambo, lakini pia wakasema kwamba wanafata kwa Jux. Ehe, sasa unaona hapo awali tunaona Nengatronics ilikuwa kama hivyo, lakini sasa tunaona kwa sasa hivi mambo yameonekana kuwa si mambo. Sasa tunaona BILNAS inaonekana ameonekana kujiondoa katika mitandao ya kijamii kwa sababu anazofahamu yeye, kwa sababu tunaona tayari ameamua kujiondoa katika upande wa Instagram. Kwa sasa video zinazidi kusambaa na mimi nimeipata kwa kesi niweze kukuwekea hapa. Tunaona mmoja anasema ajitoe tu, hakuna anayemtaka huku Instagram. Shenzi kabisa, kujitoa Instagram hakuwezi kurudisha uhai wa ndugu zetu waliopoteza maisha, kwa sababu kuna wengine wamepata matatizo. Ehe. Haya, mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akisema kwamba suluhu ya mtaa. Mwingine anasema kumekucha, hiyo jiondoe tu basi. Huyu chawa alikuwa anatujibu ovyo sana. Alikuwa anatujibu sana ovyo. Litarudi duka ila ufukara na choo mtabaki nazo maisha. Wezi hamfanikiwi. Angalau wao watapewa maduka mengine, ndugu zetu waliopoteza maisha na kuwaje? Haya, mwingine akasema na tukikutana na msanii yoyote barabarani au mtaani ni halali yetu, yani nimetangaza vita. Nikikumbuka niliwahi kujiita mafioso kipindi nasoma nachoka. 17 Pro Max mwana akamuuzia mwanangu 200,000 kwenye maandamano. Yani kuna mtu amemuuzia mshikaji wake yani ile iPhone 17 Pro Max au 17 Pro Max kwa 200,000 kwenye maandamano. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana pengine labda unajua kuna wengine wamevunjiwa maduka, vitu vingine vimeibiwa. Utakataa, ila wauni walichukua vitu vya thamani kibao. Ehe, mwingine kaandika lilikuwa linajibu ovyo watu, sasa liko wapi majibu? Malipo yanashenyenta humu humu. Kibanda cha iPhone hakina thamani kama ehe, kwa hiyo ila uhakika ni kuwa hakuna kitu utamfanyia mtu bila wewe kulipwa. Kwa hiyo wale mvunjia au kumchomea duka nao pia watalipwa. Ndio ukombozi hiyo. Vitu vingine bana, hata Mungu hawezi kuwa upande wako. Hapo kote kuna watu walikuwa na chuki naye wakatumia fursa kumhujumu. Kwa hiyo unakuta kwa nyingine pia wanatumia fursa kumfanyia mtu mwingine hivyo, wala sio watu kwamba kwa wamechoma duka, hapana. Wange anyway, mwasema huu ni wivu wa maendeleo ndio unatusumbua na sio kingine. Manake mtu akina wivu wa maendeleo inapelekea sasa vitu vingine kutokea kama hivyo, unaona. Na tunaona kwa upande mwingine tunaona vitu vingi vimeharibika, hata duka la Shilole nalo pia limechoma moto. Mmoja kaandika lile koti la kijani bado analo, angejiondoa tu. Mwingine akasema ningepata wapi mimi iPhone 17 ya mwaka wa mbele. BILNAS upewe maua yako kwamba bwana kwa namna moja ama nyingine kuna mtu amejipatia iPhone 17.
Hawa kwenye maandamano hawapo mbali, tunawaita ni wizi, wanatumia fursa. Sasa maduka yamewakosea nini? Wasanii sisi na nyie hatujamaliza na bado, afadhali hivi mmoja sema afanye kazi sasa, maana tayari kazi inabidi ziendelee. Anyway, milioni 5 tena siku nyingine nadhani watakuwa wanatusikiliza. Watu ni wengi kuliko viongozi. Da, pole yake, ila alijitangaza yeye mjukuu wa mama. Sasa kujitangaza kuwa mjukuu wa mama ndio hivyo tena, bahati mbaya imemkuta, wala hakuna cha kujichekesha au sio bana? Inaonekana sasa watu wameonekana kuendeleza kutoa maoni yao kutokana na jinsi ambavyo BILNAS duka lake inasemekana kwamba limepata changamoto kidogo. Na mmoja anasema kwamba angeleft na dunia tu na tu, maana hiyo pekee haisaidii kitu, maanake ameondoka Instagram kabisa. Mwingine akasema kwamba anyway, akaandika siku nyingine watatusikiliza. Wasanii kioo cha jamii. Hilo duka halina thamani yoyote kama damu. Mwingine akaandika aibu naona mimi nasemaje sahihi, hata mtu aliye pembeni yangu sitaki kujua analia nini. Mwingine akaandika tushaambia achaneni uchawa, hao wote ni vibaka tu. Hayo ni mawazo yetu. Hizo simu jamani, ongezetoa kwanza. Kwa namna moja ama nyingine angetoa simu zote. Sasa hayo ndio maandamano. Mwingine akasema kumbe kajiondoa Instagram, nilijua kajiondoa. Ajiondoe hata duniani, hatujali kitu sasa hivi. Yupo na yupo Mloganzila. Wakenya wenyewe wanawaruka, wanasema sisi hatufanyi maandamano hivyo, mnateketeza miundombinu, kuchoma magari, nyumba na biashara za watu. Mwingine anasema akisha watu ni wajinga. Mmoja akasema kwamba Mondi yuko wapi? Mwingine anauliza Diamond yuko wapi? Akifungua tena tu tunalo na wale ambao hatukuwafikia kama Domo na yule dada yake mwenye uso kama gorila, pia tuna visasi nao. Sijajua anamaanisha yupi. Sio vizuri kwa sababu sio kitu kizuri. Mwasema yani Nenga Chishifudi nilifurahi mno. Mmoja akasema kwamba ujinga mtupu. Shida mkopo wa benki haujui kama kazi na utu. Mwingine anasema anyway bado hajatoa milio vizuri. Kwamba bado hajatoa. So hiyo ni taarifa kwa BILNAS amepata changamoto, Nengatronics imekula moto na watu wasiojulikana. Kwa hiyo ni hasara juu ya hasara. Kumbuka pale kwa na simu za hadi milioni 5 na laki 5 17 Pro Max na zote zimepigwa moto. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.